Unamfahamu msanii wa kwanza kuimba wimbo kwa ajili ya Simba Sports Club baada ya kufanikiwa kucheza mchezo wao wa kwanza wa robo finali katika ligi mpya kabisa kutokea barani Afrika, African Football League. Ilikuwa ni siku ya jana pale ambapo Simba alicheza na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo yalikuwa 2-2. Hapa naenda kuzungumza na msanii wa kwanza kutunga wimbo kwa ajili ya Simba kwenye michezo ya African Football League, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa na sare ya goli 2-2, yani kutoshana nguvu. Naenda kuzungumza na Tajiri Chui. Huyu ni msanii lakini pia ameshawahi kuimbia Simba Sports Club kipindi hicho cha Simba Day, ashaimba ngoma na Tunda. Naenda kuzungumza kupiga naye story kwa nini ameamua safari hii kuimbia tena Simba katika michuano ya African Football League. Tajiri Chui, inakuwaje mwana?
Yeah. Ni aje mzee wangu?
Kama kaa unyama.
Shwari. Good mwanangu.
Mzee wangu, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia wewe ndio msanii wa kwanza kuachia wimbo wa Simba kwenye michuano ya African Football League. Hongera kwa hilo.
Ah, nashukuru sana. Unajua mimi bwana, kama nilivyosemaga, mimi ni mwana Simba kindakindaki, wala siigizi. Ninachokifanya nakijua. Kwa hiyo Simba naikubali damu damu mwanangu.
Mimi nataka kufahamu kwanza, ulifikiria nini? Kwa sababu nafahamu umeimba ngoma na Tunda, ambao ngoma ya Tunda ni ilikuwa siku ya Simba Day, ilikuwa maandalizi ya Simba Day. Sasa hivi umekaa chini ukafikiria ukatengeneza wimbo ambao ni kwa ajili ya African Football League. Mawazo yako yalikuwa ni nini? Lengo, udhumuni ilikuwa ni nini kutengeneza wimbo huu kwa ajili ya African Football League, kwa ajili ya Simba?
Unajua hiki kitu bwana, mimi nawaambia hata wasanii wenzangu. Unajua wasanii siku zote huwaga wanapenda, yani unajua mimi na upeo ambao naweza nikasikia jambo leo na nikatunga wimbo ndani ya lisaa hili ni moja na maneno yakanyoka na idea kanyoka moja kwa moja. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamezoea kutungiwa nyimbo. Atakiwa aandaliwe nyimbo ndani ya siku mbili, siku tatu. Shida vizuri. Unaona tukio kama la jana, hilo ni tukio kubwa sana ambalo itakiwa wasanii wa Simba wengi waweze kuimbia nyimbo kuhusiana na tukio kama hilo, sawa? Lakini sababu tunajua wasanii wengi hivyo wanategemea watu wawatungie nyimbo wafanyaje ndio waweze kufanyaje, waweze kuimba. Ndio maana imewapita hii. Msanii peke yake Simba na aliyeimbia nyimbo ni Tajiri Chui peke yake. Yeah.
Wimbo unaitwaje?
Wimbo wetu unaitwa Bado Hajasema.
Bado hajasema nani sasa?
Bado hajasema hao wenzetu makoro
Bado hajasema.
bado hajasema. Unajua sasa hivi hawana raha kwanza. Hawana raha, ndio maana nimewacheka vya kutosha, nimepata DM zingine mpaka za kutishiwa huko kwenye Instagram yangu. Kwa sababu nimewacheka na nimewachamba vya kutosha. Yaani nikaona kuwacheka haitoshi. Nikasema kwa niwachambe kwenye nyimbo hii kwanza. Nikawapigia maneno, nimewaingiza, nimewachamba na hey, wanaona DM nyingi za wanayanga wana hasira kweli kweli. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia sana, lakini bado hajasema.
Okay.
Yeah. Bado hajasema.
Wimbo wako umemwachia siku ya jana, nimeona majira fulani ya night sana umewachia wimbo. Kwa nini umechelewa? Kwa sababu ningetegemea mimi wimbo ungetoka siku kadhaa nyuma, ili mradi tukio lifane na wewe uwepo miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki katika kuhamasisha mashabiki waende uwanjani. Imekuwaje wimbo umechelewa, umetolewa siku ambayo mechi imeshachezwa?
Unajua sababu gani? Sisi nadhani nilivyofanyaga interview na wewe mara kwanza nilikwambia kitu kimoja. Sisi huwa tunaishi kwenye ndoto. Simba siku zote, wana Simba wote tunaishi kwenye ndoto. Na nilikwambia kwamba sisi huwa tunapenda kwa kila timu tutakayocheza nao tutaiacha ifunge goli la kwanza, alafu inayofuatia nafasi ya kwetu, umeelewa? Kwa hiyo sasa wimbo nimeachia usiku wa manane kwa sababu ya ndoto. Tunaishi kwenye ndoto. Ya sisi wana Simba siku zote tunaishi kwenye ndoto ya. Kwa hiyo ndoto zangu zinituma hii nyimbo niachie usiku wa manane, na nimeachia usiku wa manane, nimetembea. Nilipolala usiku nimetembea, mimi nimelala ninatembea, tumeamka asubuhi imeenda kweli kweli. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo watuzo wetu sisi wana Simba tunaishi kwenye ndoto yao.
Nimeona Morapa mwana. Morapa amemhusika vipi? Naye ni Simba bwana.
Amolapa alikuwa ananipingaga sana zamani kwamba mimi sio tajiri, sina hela. Alafu mwisho wa siku baada ya kugundua mimi mwana Simba, alafu akagundua mimi na hela kweli, basi ameamua tu kusogea kuwa karibu na mimi ili aweze kupata angalau hata chochote kile, aweze kuishi. Kijana maisha magumu bwana. Ana hela za kawaida za kula tu za kwa mama ntilie, unajua? Lakini sasa hivi kijana ana enjoy. Nataka nina simu nataka nimpe moja hizi kati ya iPhone hizi mbili. Ya, nataka nimwachie moja kwa sababu mimi na simu tatu, iPhone 15 ile pale ndani na hizi hapa mbili. So nataka nimwachie kijana wangu. Kwa hiyo bwana, mimi hakuna kitu ambacho kimefurahisha kama siku ya jana. Simba imenifurahisha sana jana mwanangu. Simba imenifurahisha.
Wanasema mmedraw, mlitakuwa mwafunge. Historia inajieleza kwamba wakija kwa Mkapa lazima wapigwe. Imekuwaje 2-2 nyumbani?
Unajua tukwambie kitu. Nyumbani tena jana tumecheza kwa aibu.
Kwa sababu wachezaji wetu wengi wao walikuja kushuhudiwa na baadhi ya wachumba zao, wapenzi zao. Kwa hiyo hawakujituma kivile.
Wachezaji wa Simba sasa.
Wachezaji wa Simba. Kwa hiyo hawajacheza kivile na hawajatoka jasho, kwa sababu kulikuwa na wachumba wao walikuwa wanaangalia, anaogopa akiruka vibaya ataanguka, anaona aibu. Lakini tukienda kwao ushindi ni wetu.
Mkienda kwao kule ushindi mnapata.
Ndio ndoto zetu hizo, yani ndoto zetu zinatuambia kwamba tukienda kwao, hiyo ni uhakika, wala haipingiki hiyo.
Kipi kinakupa imani? Kipi, kwa nini unakuwa na imani kiasi kwamba unasema sisi tukienda kwao tunaweza tukashinda, na ikiwa nyumbani mmedraw goli 2-2?
Ndio maana kwambiaje, jana hatujacheza. Jana si wana Simba hawajacheza. Sijamwona hata mchezaji mmoja aliyotoka jasho jana.
Ah, tajiri.
Mimi ninachokwambia, hawajatoka jasho hata mchezaji mmoja.
Watu wamepambana jana bwana.
Kwanza unaona kama kipindi fulani nani Chama mwenyewe akasema hajaona kiwango yani hajaona kiwango ambacho alikuwa watu ambao walikuwa wanacheza nao. Hajatoka jasho, akaona ngoja nitoke nje nikapumzike kwanza, niwachie vijana nao. Aliona mchezo ule kama anacheza na watoto fulani hivi, akasema kwa akapumzike. Kwa hiyo sasa jana hakuna mchezaji wetu aliyotoka jasho hata mmoja. Kwa hiyo msimu ujao tunaenda kwao. Tunaenda kwao. Kwa hiyo kule hakuna mchumba, hakuna nani, hatutaki, hakuna cha kuona aibu. Kule ni ushindi moja kwa moja. Na nadhani kipindi cha kwanza tunatakiwa tuwapige hata goli 2. Kipindi cha kwanza tu. Yeah.
Mchezo lakini ulionaje kwa upande wako wewe kama shabiki, kama mtu msanii wa muziki, mpira uliuonaje? Simba uliona katika kiwango gani? Al Ahly uliwaonaje?
Bwana, unajua hawa watu sasa hivi ndio wanaanza kujilaumu kwanza hawa makoro. Kwamba kipindi tunasajili wachezaji wao wanasajili vilema.
Walikuwa wapi?
Si unajua? Ndio hao maneno afu nimeimba hata kwenye nyimbo yangu. Kipindi tunasajili wachezaji wao wanasajili vilema. Alafu kipindi kocha wetu anafundisha wachezaji wao wanafundisha vilema. Sasa unaona kazi hiyo, sasa wanajilaumu, wanaanza yani wanahofia. Unajua hili swala bwana ni swala ambalo ni kuwa swala kubwa sana. Itakiwa timu zote zikusanyike pale, lakini sasa kwa bahati nzuri zimechaguliwa timu zile kubwa kubwa tu. Timu gani na timu gani, timu kubwa kubwa tu, lakini Yanga kwa sababu bado timu ndogo, bado changa, haijachaguliwa kushiriki hili shindano. Yeah.
Pengine tunaweza tukamwona Tajiri Chui akatunga ngoma nyingine nyingi sana za Simba kila hatua ambayo inafikia kutokana na nafasi ambayo waliopo.
Ngoma Simba maana nataka nitunge ni kubwa sana.
Kuna nyingine tena?
Na ngoma achana na hii ambayo nimewachamba. Kuna moja ambayo nataka nitunge sasa hivi. Kwanza nataka kesho, unaona kesho? Mimi mwenyewe nishawasiliana na baadhi ya viongozi wa Simba. Tunaenda uwanjani, tunaenda kufungua TV zetu tunazitoa kwa sababu kesho kutwa wanacheza wao. Tunatoa TV zetu, tunatoa kila vitu vyote vitu tunavitoa pale. Hatutaki tuachie TV sababu
Sasa kuna michezo mingine inaendelea pale, TP Mazembe na Esperance.
sisi tutakuwa tunakuja na TV zetu, yani wakija Yanga tunatoa. Kwa sababu wale hatutaki kuwapa ukubwa. Wakija Yanga tunatoa TV zetu. Umeelewa? Wao wacheze hivyo hivyo, hatutaki kuwapa ukubwa sana. Unajua pale tumetumia gharama sana. Na hiyo gharama imetumika, Simba ndio imeshiriki kutoa mchango wa uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo tumeleta ma TV, tumeleta manini, yani watu wana enjoy viti vipya, yani kila kitu kipya. Kwa hiyo kesho nashiriki kwenye kutoa tena leo jioni, sio kesho. Leo jioni naenda kuwasaidia wana Simba wenzangu kutoa TV zetu ili tuachie uwanja wana Simba na Yanga wacheze nao. Hatutaki wa enjoy namna hiyo. Bado hawajafikia ukubwa wa kuenjoy namna hiyo. Yeah.
Sawa. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Ikitokea sasa hivi umepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye tamasha lolote la Simba, kitu gani kikubwa ambacho utawafanyia mashabiki wa Simba na timu ya Simba kwa ujumla?
Unajua mimi show zangu zote mara nyingi huwa napendaga mimi watazamaji wafurahi, hata wachezaji pia wafurahi. Mimi ni yule kijana ambaye nikifanya show sehemu yoyote huwa nafanya show huko nikiwa natoa zawadi. Kwa hiyo mimi na zawadi nyingi sana. Kwa hiyo nitahakikisha wachezaji na watazamaji pia wanafurahi. Ya mimi show zangu zote lazima nitoe zawadi. Kwa hiyo nitaangalia ni zawadi gani, kama nitanunua jezi bure sawa. Kama yani chochote kile ambacho nakifanya ili wafurahi wachezaji na watazamaji. Yeah.
Sawa, unaiona Simba ikienda kushinda goli ngapi huko ugenini?
Ugenini bwana, kama nilivyokuambia kipindi cha kwanza tunataka tupige 2.
Aya.
Ushaelewa? Kipindi cha kwanza
Tajiri, soma siao ujue.
mimi ninachokuambia. Kipindi cha kwanza goli 2. Alafu baada ya hapo tutaangalia kama tutawachia hata nafasi wapate hata goli 1. Lakini tunaweza kuwaruhusu kwa sababu tunataka tuwapige 4 bila.
Hamnaruhusu tena.
4 bila tunaweza kuona huruma tuwachie na wafunge goli 1. Yeah. Ndoto zetu ndio zinavyosema hivyo.
Ndio zetu tunasema hivi.
4 bila. Yeah, lakini tutawachia moja na wao Kidogo wajisifie sababu tunaenda kwao.
Tajiri, nimeona kuna ukurasa wako wa Instagram pale kuna video moja uliposti, inaonekana kama unaenda kwenye nyumba hivi. Ile ni mjengo wako, unaenda kuuangalia ule mjengo wako.
Ya bwana, hiyo nyumba yangu sio moja. Unajua hiyo kwanza ilikuwa haijaisha, haijakamilika. Kuna nyumba ambayo wachana hiyo haijaisha. Kuna nyumba ambayo naishi sasa hivi. Nyumba fulani la kifahari. Ukiingia kama umeingia, yaani kwanza kuna harufu fulani ndani kali, yani kama majini yanaishi mule ndani. Ya ni nyumba yangu. Yaani ukifika kabla hujafika nyumbani kwangu, yaani before ufike nyumbani kwangu kama kilomita 10 hivi, unasikia harufu fulani nzuri nzuri, utajua tu hapo kwa Tajiri Chui.
Nimeona pia kuna shabiki mmoja amecomment pale anasema, mbona kama kwako, mbona hujaingia ndani, umeangalia angalia tu kwa nje ukapita kwenye mageti alafu ukatoka. Kwa nini tajiri kuingia ndani ili utuonyeshe au umeazima? Mtu kaandika hivi.
Yes, niliona comment. Unajua wanadamu bwana, ukitaka kuwaridhisha hata ukiingia ndani wanaweza pia wakatafuta tu cha kuongea. Unajua sana sana naongelea wabongo. Wabongo hawataki kuzidiwa. Umeelewa? Ndio maana sometimes hatutaki kujionyesha sana, hata kuonyesha pesa hatutaki. Hata mafanikio yetu hatutaki kuonyesha. Magari pia tunao mengi kama unavyoona, lakini hatutaki kuonyesha pia. Kwa sababu wabongo wanachopenda kwa mwanadamu wasikie amevunjika mguu, kapata ajali. Hicho ndo watakiongelea sana hicho kitu. Lakini wakisikia bwana fulani kafanikiwa, bwana kanunua Range, si kanunua Rolls Royce, hawastuki. Yaani kwanza wanaanza kuumia, kwanza wanaanza kutafutia sababu. Kwa hiyo sometimes tunawazoea, tunaona. Lakini ile nyumba ni yangu, nilienda kuangalia tu mafundi kama wamefunga milango nini, unajua? Sometimes mtu anaweza kaacha milango wazi, unakuta watu wameenda kujinyonga. Kwa hiyo mimi nilienda kuhakikisha kama milango imefungwa. Ya sababu nyumba ilikuwa imeshaisha, imeshawafanyia wiring. Kwa hiyo nilienda kuhakikisha je, mafundi wamefunga hiyo milango. Hivyo tu ndio kilichonipeleka pale, sikuwa na mambo mengi.
Lakini pia nimeona tajiri Baraka Mpenja, commentator Azam pale, kinara kweli kweli, ambaye siku ya jana ndiye ambaye alishika kipaza kile kutafsiri au kutangaza game ile. Nimeona naye ameposti wimbo wako. Umejisikiaje kama msanii kumuona Baraka Mpenja amekusupport naye ameonyesha mapenzi ya Tajiri Chui na kuambia mashabiki wa Simba kwamba bwana kuna Tajiri Chui huko ameachia ngoma mpya ya AFL. Kwa upande wako ulijisikiaje? Naona ulienda kucomment pale.
Bwana, kwanza kabisa nilichojisikia bwana ni furaha. Furaha kubwa sana najisikia kwa Baraka Mpenja sababu ni mwanangu muda mrefu tumekuwa tukichati tukiongea. Lakini pia nilitamani nimpe hata zawadi, hata kama ni lenji nimpe hata lenji, kwa sababu ningempa hata lenji, sema tu mwanangu, sababu maisha yake ni mazuri, hana njaa hivi vile, unajua.
Umpe Baraka Mpenja range.
Alikuwa ni mtu wa kawaida. Basi ningempa hata lenji mwanangu. Ningempa hata lenji. Sema Baraka Mpenja bwana ni mtu ambaye yani hana shida ndogo ndogo. Hana shida ndogo ndogo, umeelewa? Hana shida ndogo. Yani kupiga simu, akupiga simu yake, basi ujue kuna maongezi maalum tu, yamenyoka kwa straight.
Mambo yamenyoka. Okay.
Yeah.
Sawa, una lipi la kumwambia hapa? Mwambie hapa kupitia Mpenja TV.
Yes, Baraka Mpenja bwana, support yako ulichokifanya na unavyozidi kunisupport kichwa tunacho mimi hata post ile pale mimi nafurahi, nafarijika, sawa. Yeah, nafurahi sana mwanangu kuona unanipost, unanisupport pia, sawa. Jambo kubwa sana ulifanya jana. Mungu akubariki, akuongezee siku miaka ya kuishi mwanangu. Yes, na sisi tunajivunia uwepo wako mwanangu. Shukrani sana Baraka Mpenja. Yes, big up sana.
Cha kumwambia shabiki yako kupitia Mpenja TV chochote ambacho anataka afahamu, magoma yale ambayo yanakuja sasa hivi, alafu utatuacha na ladha halisi ya neno hajasema. Inaitwaje ngoma hii?
Yes, hawajasema bado, hawajasema, bado hawajasema.
Tupe kwanza kumwambia shabiki yako chochote ambacho unataka kumwambia, alafu utatupa ladha ya ngoma yako.
Oh, shabiki zangu bwana, mashabiki zangu nadhani sio wana Simba tu, ni hata kama ni mwana Yanga pia. Sababu najua hata Yanga wananifuatilia.
Kumbe wapo eh?
Unajua nikitoa ngoma Simba, Yanga pia wanakuja kushungulia, wewe kaimba nini, kaimba maneno gani? Ndio maana wanachukia.
Kusema wapi?
Ya akatusema wapi? Kwa waziri tu kunifuatilia kwenye platform zote, YouTube, Instagram, TikTok. Nipo Tajiri Chui ni mmoja tu. Yes, wataenjoy. Wasihudhunike sana napokuwa na wachamba kwenye ngoma za Simba. Hivyo taratibu tu, unajua ndio utani wenyewe. Yeah.
Hapa tupe ladha ya ngoma yako. Ngoma yako inasemaje hii?
Ngoma yangu bwana, ni singeli. Singeli ambayo bado hajasema. Umeelewa vizuri? Au nikuwekee tu hapo sikiliza, sababu video iko, au unataka ladha yangu?
Nataka wewe kwa
Okay, unataka ladha yangu mwenyewe. Ngoma yangu inasema, anasema na kocha naye si alisema. Ushaelewa? Tunafundisha wachezaji sio vilema. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo hatari huwa Siwezi kuimba yote kwa sababu watakosa kwenda kusikiliza. Maana maneno nikiyaimba hapa ni hatari, wasije Yanga wakasema kula legi huyu jamaa.
Tajiri, kwani kitu gani ambacho huwaga unakifikiriaga unapoandikaga ngoma zako? Maana yake kuna vitu unavimbaga mule sio poa.
Mule bwana, kwanza nimewachamba Yanga, nimewaambia ni uwanja gani ambao watatufungia? Ni uwanja gani watatufunga? Bado hawajasema. Kama ni kwa Mkapa ni wapi? Nimewauliza maswali bado hawajanijibu. Kwa hiyo wanatakiwa nijibu ni uwanja gani ambao watatufungia. Yeah. Kwa hiyo kikubwa tu wakasikize ngoma ina vitu vingi sana, maswali mengi wanatakiwa wajibu Yanga. Ya mimi bwana nilikuwa naandika ngoma huwa napendaka kuangalia kwanza, unajua huwezi ukaimba ngoma Simba kama Simba yenyewe hujui. Naangalia content, naangalia timu yetu inataka nini, inafanya mambo gani mazuri. Kwa hiyo huwa naangalia vitu kama hivyo. Yeah.
Shukrani sana tajiri.
Huwa nashukuru sana wanangu Mpenja TV.
Una baya.
Yeah, God bless sana. Yeah.